Katika kile chombo. Baadaye atamimina Sles. Kwa atakuwa ameshachanganya vitu viwili, atakoroga hii na hii. Sawa sawa. Namba 5 hapa ataandaa maji pembeni. Ataandaa chombo kisha ataweka maji. Baada ya maji ataweka sodium sulfate, soda ash light. Alafu atakuja kuchukua hii hatua ya tatu, hii hatua ya nne hii ataimix na hatua ya pili. Atachanganya na hatua ya pili. Unaona? Kuna hatua hapa hizi za muhimu sana hizi, natakiwa uzifahamu hizi. Je, naika nini, naika nini, naika nini? Ukikosea kwenye hatua hizo unaweza kukuta umeharibu kabisa bidhaa yako. Mimi naomba tuishie hapa, ila kuna video nyingine itakayokuja itakuwa inaelezea jinsi ya kumalizia hapa hatua weke nini mpaka sabuni sasa hiyo imeshatengamaa, imeshakuwa vizuri. Na video hiyo ipo, itapatikana kwa WhatsApp kwa mtu ambaye atakuwa akihitaji video hiyo, mimi nitamuuzia. Kwa hiyo kupata hatua ya kuanzia 6 hapa na kushuka chini, video hiyo utaipata. Au ukinunua kitabu kwa shilingi 7,000 unaweza ukaangalia kabisa ukafahamu, aha, kumbe hatua ile iliyosema ni hii hapa, ni hatua muhimu sana. Ukimisi tu hatua hiyo, basi hauwezi kutengeneza bidhaa yako ikawa nzuri sana. Kama wewe umeshawahi kutengeneza sabuni, ukakuta sabuni ina changamoto kwamba juu inakuwa nyepesi, chini inakuwa nzito, basi wengi sana wanakosea katika hatua hii, hatua ya 6. Kwa hiyo ili usikosee sasa mawili, aidha ununue kitabu changu kwa shilingi 7,000 au unijie WhatsApp niombe ile video ambayo inakuwa naelezea kwa kina hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa, utafanikiwa vizuri kabisa. See you next time. Till next time, Mohamed Gawaza. Thank you.